Ikiwa wewe mtoto ndiye mwenye uwezo, baba na mama hawana uwezo, baadhi ya ndugu zako hawana uwezo, sheria inakuruhusu uwatolee zakatul fitri, sio uwape zakatu alfitri. Tuelewane, uwatolee zakatu alfitri mama yako na baba yako, sio kwamba eti zakatul fitri ambayo unatakiwa uitolee wewe familia yako uikusanye uwapelekee baba na mama eti wawasaidia kwa kuwapa zakatul fitri. Hii ni dharau ya aina ya juu, Sheikh, dharau ya aina ya juu. Eti leo mfano mimi najitolea na mke wangu namtolea na watoto wangu nawatolea, baba na mama hawana uwezo wa kutoa zakatul fitri, nachukua ile yote ambayo nimejitolea kwa ajili ya familia yangu na wapelekea wazazi wangu. Haya wazazi, inshallah basi mtasherekea siku ya Eid. Wallahi, huu ni ukosefu wa heshima na adabu. Unatakiwa wazazi wale wawili usimame imara, uwatolee zakatul fitr na vile vile uwaangalie kwa hali na mali. Kwa sababu gani? Hii ni haki miongoni mwa haki za wazazi wawili, kwa sababu unatakiwa uwafanyie wema. Kama hawana uwezo wa kujilisha, kujivisha, kujiweka kwenye makazi bora, wewe mtoto mwenye uwezo atakiwa ufanye nini? Uwaangalie wazazi wako wawili. Ndio hapa tunapata maneno ya Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah ametoa hukumu na amri, usiabudu yoyote isipokuwa umwabudu nani? Allah jalla fi ula. Baada ya hapo tu anasema nini? Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili uwafanyie wema. Katika wema ambao mimi na wewe tunatakiwa tuwafanyie wazazi wetu ni nini? Ni kuwalisha, ni kuwavisha, ni kuwahudumia. Tuwaangalie kama walivyotuangalia tulivyokuwa wadogo. Hawakula, hawakunywa kwa furaha, waliteseka, hawakuvaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanawe awe na maisha yaliyokuwa bora. Vipi leo wewe mtoto haja kumtupa mzazi wako?